Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12 na 13. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Maana yake huyo anayenena ni Yesu, si ndio? Mstari wa 13. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Kwa ufupi kwa hivi, nikiwa mimi nimesimama hapa, hata kama namtaja Kristo, kama Shetani amekaa ndani yangu, hata wewe utakufa. Kifo kinachoongelewa ni kifo cha kiroho. Kwa shetani analeta tabia, anakaa. Ala, mtu akikaa anakuwa kama kondoo, lakini ndani yake ni mbwa nini? Mbwa mwitu, maana yake ni makao ya kitu kingine. Na hiyo roho kazi yake ni kuua. Ukikutana na mtu wa namna hiyo ambaye ndani yake bado hajafunguliwa, akikwambia neno moja unaenda uani. Tumbo linaharibika. Kumbe ndani yake anakaa nani? Shetani. Biblia inasema mtawatambua kwa nini? Matunda yao. Watu wengi wametambulikiwa na maneno namna hiyo, wakaumizwa moyo. Wasema hata fulani ameniambia, hata fulani. Yamkini ameacha nafasi, adui akaja kaweka kiti chake. Kazi yake ni kulaani watu. Kazi yake ni kuombea watu mabaya. Kwa sababu yeye amekosea, anataka na watu wote awakoseshe. Na maneno haya yanakuwa anguko kubwa kwenye mioyo ya watu la shetani. Haleluya. Hatukuitiwa fitina. Huwezi kumbeba Kristo unabeba na fitina. Kama wao wanakufanyia fitina waache. Ikikuzidi mlilia Mungu. Mungu apigane upande wako. Maana vita vyetu si ya damu na nini? Na nyama. Kuna watu wengi ambao wanakuja hii kanisa wamenenua maneno mabaya. Alafu nataka malipizi, nataka jukwaa la malipizi. Achana na wanadamu. Ujue shetani amechukua nafasi kwenye mioyo yao. Wamekuwa madhabahu zao. Wananena wanalotaka. Wacha wanene maadamu ukijiunganisha. Sikiliza, kila anayetamka awe mtumishi aliyeharibika ufahamu. Najua wengine wengi wako wazuri. Walioharibika ufahamu wakakulani, tutaona aende huko, tutaona atarudi. Sijui huku umeenda kwa Kristo, umeenda kwa jambazi. Kama umeenda kwa Kristo, maneno yao yatawarudi wenyewe, wewe utakaa salama. Ndio maana watu wengi wameharibikiwa. Sikiliza, kuna viwango. Sema kuna viwango. Sema tena kuna viwango. Katika ulimwengu wa roho kuna kiwango. Kama mtumishi ameitiwa roho za watu 20 ama 50, sio zaidi ya hapo, na anaenda mbinguni na amejaa Roho Mtakatifu, lakini mamlaka yake aliyepewa agano si kama Paulo. Ndio maana Paulo ameandika vitabu vingi kuliko Petro. Ijapokuwa Petro alitembea na Yesu kimwili, alitembea na Yesu, aliona miujiza ya Yesu. Paulo hakuwepo. Lakini Paulo anakuja kuitwa nyuma ambaye hajatembea na Yesu. Paulo alikuwa muuaji. Lakini angalia, Paulo akaandika vitabu vingi kuliko akina Petro. Paulo akawa na hekima kubwa kuliko akina Petro. Paulo akafanya miujiza mingi kuliko akina Petro. Sema amina kama unanielewa. Sikiliza nikwambie bwana, kuna watu ambao hawajaelewa. Kuna mtu aliyeitwa wa kwanza, alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji. Yeye alipewa wito wa kumtengenezea njia Masihi anayekuja. Basi hakuwa na kazi nyingine. Basi hakuwa na kazi nyingine. Ndio maana Masihi alipotokezea kwa saa yake, akamfuata mto Yordan, akamwambia nimekuja kuweka kielelezo, yanipasa kutimiza haki yote, nibatize. Akasogopa, sema Mungu alivyoniambia wewe unakuja kubeba dhambi za wanadamu, wewe ni Mungu. Sasa leo mimi nitasema wewe kubali, wewe acha ushamba. Wito wako ndio unaishia hapa. Wewe mwenyewe umetabiri sema mimi sina budi kuzidi na mimi kushuka. Sasa malizia wito wako. Akamalizia wito wake. Alipomaliza wito wake, hata wanafunzi wake wakaondoka, wakahama, wakamfuata Yesu, wakamwacha Yohana. Sema amina kama unanielewa. Unaweza kufikiri Yohana alikuwa na dhambi. Never. Biblia haijaandika hivyo. Kiwango. Angalia na maneno ya Yohana anavyoongea. Sikiliza, kama wamepewa biashara ya kwenda mataifa na baba yako hana upako wa kukufikisha kwenye kiwango hilo, maana utalindwa na anga. Nani aliyepakwa mafuta kwa ajili ya anga? Nani aliyepakwa mafuta dhidi ya mafrimason? Ambao mafrimason ni tishio duniani, ambao wakiamua wanamfanya mtu hakuna. Lazima ukutane na kuhani ili maono yako yafike huko, ukutane na Elia. Sema amina.
Na hili nalisema wazi ili wasome Biblia vizuri, waelewe Mungu alivyo na upana. Mungu hakai kidini, Mungu anakaa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sema amina, amina. Haleluya, haleluya. Enzi ya Eliya walikuwepo akina Obadia, nao walikuwa ni manabii, walipewa kuwatunza watumishi wa Mungu, manabii wenzake 50 50, akawaweka kwenye mapango. Sikiliza, Eliya peke yake akapambana na vile vita, mwanaume akawa anatafutwa, sio manabii wale wanatafutwa, alikuwa Eliya anatafutwa kwa sababu alikuwa na maagizo ya mamlaka. Angalia, Eliya akapambana na ufalme wa Ahabu, akapambana na ufalme wa Ahabu, akapambana na anga, akapambana na Yezebeli. Sema amina kama unanielewa. Huwezi kwenda kumwambia yo Obadia, wewe ni nabii kama Eliya, lakini pambana na Ahabu, pambana na Yezebeli. Angekwambia lo, halo, unataka uniletea mauti. Ndio maana angalia Injili, Obadia alipokutana na Eliya, Obadia alipokutana na Eliya akaambia, rafiki, nimetumwa na Ahabu. Ahabu ameniambia hivi, majani yameisha kwenye nchi, tugawane nchi, tuangalie ili farasi na punda hao wasife. Nimeambiwa niende upande huu. Sasa nimekuja upande huu, naangalia kama kuna majani kwenye nchi, nakutana na wewe Eliya, alafu naniambia nenda mwambie Ahabu mimi niko. Na mnamjua Ahabu ni muuaji, si ndio Biblia inasema hivyo? Akamwambia usiogope, mimi nitakuwepo. Akamwambia no. Na mimi ni nabii, kwani Bwana hajakwambia nimetunza manabii 50 50 kwenye mapango na walisha kwa shida, kumeharibika. Sasa nikienda kumwambia mimi sikatai, alafu nirudi nikute Mungu wako ameshakunyakua umeenda, maana umetafutwa mataifa yote, alafu leo mimi sitachinjwa. Mwanaume anayeelewa viwango vyake vya juu akamwambia nenda mwambie na mimi nitakuwepo. Sema amina. Nenda mwambie Lucifer na mapepo yake na magonjwa yake kwamba madhabahu ipo, Yesu Kristo yupo. Sema amina. Sema amina. Imefika saa Tanzania kujulikana Kristo anatawala, Kristo anatawala. Nisikilize rafiki, Obadia hata kama alikuwa na manabii wengine aliowaficha, lakini hakukabiliana na Ahabu. Aliyekabiliana na Ahabu ni Eliya. Aliyekabiliana na Yezebeli ni Eliya. Ukipakwa mafuta, ndio maana wanafanya biashara wanaweza kuja wakawa salama, matajiri wakaja na mali zao wakawa salama, wasomi wakaja wakawa salama, maana wako chini ya upako wa mtu aliyepakwa mafuta kama Eliya. Sasa Mungu anapoona hilo, anaona watoto wangu ili wasiangamie na watoa. Na Mungu ni wa ajabu. Kama watu wangejifunza hii kitu wangeelewa. Mungu ni wa ajabu sana. Utaona anawachukua wale watu anawapeleka kwenye kanisa fulani. Alafu baada ya muda unaona wanaongezeka wengine wapya. Mwalimu wa nursery school hapambani na mwalimu wa standard 1 2 3 4 5. Hapambani. Sema amina kama unaelewa. Hallelujah. Oh, sijui kama ufahamu wako unafunguka, sijui kama unaelewa kitu nasema. Sema amina. Wamewahi kuona mwalimu wa nasari anayetuwekea msingi wa watoto wetu anagombana na mwalimu wa darasa la kwanza, la pili, la tatu? Umeona mwalimu wa shule ya msingi anagombana na mwalimu wa sekondari? Lakini wote wana level ya nani? Ya walimu. Umeona mwalimu wa sekondari anagombana na mwalimu wa chuo kikuu? Huenda yule wa chuo kikuu ni kembamba kuliko wa sekondari. Lakini material alionayo anakuambia welcome to University Tanzania. Sema amina kama unanielewa. Hallelujah. Sasa sisi tunashindwa hata kibinadamu, tumehesabu ya kibinadamu. Mshirika anaondoka tu nasema alaaniwe kabisa. Kabisa yule hatafanikiwa. Yaani umevimba tumefanikiwa. Kiti cha enzi cha shetani kimepata nafasi. Na kutoka hapo komo wa huduma yako inaishia. Kutoka hapo basi unaona mtu anaanza kuharibikiwa. Niliwaambia hata kwenye kongamano la watumishi, nikaambia mshirika anapoondoka kwangu huwa nambariki. Hata akikosea namwambia si nenda tafuta kanisa lingine, hapa huwezi. Maana nimekuonya 1 2 3. Nenda, nenda. Nenda, huenda Mungu hakukuleta hapa. Na wengine walikuja hapa, Mungu anambia huyu si wa hapa, arudi.
Na wengine wakaja, nikamwambia hawa ni hapa. Nikamwambia ninyi wachungaji, mkitaka huduma zenu ziinuliwe, acheni wivu juu ya huduma ya Kristo. Yohana aliachwa na wanafunzi wake, wakaenda kwa Yesu. Na wakija mahali hapa, jaribuni mtu yoyote kunyoosha mikono, wanakutana na mafuta ya kina Elia yanayokufanya ukae salama. Wanakutana na mafuta ya kina Musa. Musa alikuwa na upako wa kupambana na Farao, hata Wanaisraeli wakapita. Hata kama Joshua alikuwa hapo chini, na kwambia hivi, Farao alipambana na Musa. Sema amina kama unanielewa. Mpe Yesu makofi.